Rejea, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Mabeste. Ana ngoma yake mpya inaitwa Back Off. Bonge moja la ngoma. Na kiukweli Mabeste, naongea hii kwa mara nyingine tena, lakini hii hapa ni kwenye kamera. Nimekuambia before kwamba Back Off ni bonge moja la ngoma.
Yeah.
Na kwa DJ yeyote ambaye anajua mziki mzuri, kama usipoiweka hii ngoma kwenye playlist yako, aisiwe hujui nyimbo nzuri za nyumbani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hima fanya kuweza kupata ngoma yake Back Off.
Yeah.
Bonge moja la ngoma, video black and white.
Thank you. Yeah.
Kaongoza nani?
Director anaitwa Eddie.
Okay.
Yeah, ndo director ambaye alidirect ile Qualify. Yeah.
Yeah.
Director ambaye nimeamua nifanye naye kazi kwa project kadhaa.
Okay.
Yeah.
Na producer ndo huyo huyo wa Qualify na kwenye Back Off.
Yeah.
Kwa hiyo uko na watu wawili ambao ni like meivana.
Yeah.
I say. Kwenye Back Off una express anger, hasira, au sio?
Yeah. Yeah.
Nini hasa dhima kwenye ngoma? Nini ambacho kimebeba like ujumbe halisi?
Ujumbe halisi ni kama mtu ambaye labda ameguswa guswa sana, alafu
Yeah.
anakutana na watu wengine wanamwambia, oh no man, nani amekufanyia hivi?
Okay.
This is bad. Lakini mwisho wa siku ni inakufanya kwa wale watu ambao wako kwenye matatizo ama wameumizwa waweze kuona wanaweza waka move on tena, lakini ili waweze ku move on lazima wa off vitu ambazo zinachukua nafasi kubwa kwenye kichwa, hasa katika, unajua unapoumizwa asilimia kubwa muda wako mwingi unaotumia katika kufikiria vitu vilivyokuumiza.
Okay.
So vile vitu vi turn off, uweze ku move on, ufikirie vitu ambavyo vitafanya uweze kuachieve zaidi, uweze kufikiria. So ili ufikirie kwanza lazima wale ambao waliokuumiza yani udharau.
Okay.
Udharau uone kwamba ni uchafu, ni kitu ambayo haifai, ni mzigo. So yeah, ni kutua yani mizigo, ku move on. So ni track ambayo ina motivate kwa kila mtu ambaye anapitia kwenye wakati fulani ambao ni wa shida kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka turudi nyuma kidogo. Miongoni mwa msiba ambao uliumiza sana industry mwaka jana ilikuwa ni kifo cha Pancho, ambaye bahati mbaya alikuwa anaogelea akazama.
Yeah.
Unaona, kipindi ambacho msiba unatokea ulikuwa Dar, ulikuwa Moshi?
Nilikuwa Moshi.
Ulikuwa Moshi.
Yeah.
Ulijisikiaje baada ya kusikia taarifa ya kifo cha Pancho?
Kwanza sikuamini yani.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni unajua mtu ambaye unayempenda huwezi kuamini, ukiletewa taarifa yake ya shida huwezi kuamini kwamba amepatwa na hilo tatizo. Nakumbuka for the first time alinipigia Emedi.
PhD.
Yeah, PhD.
Okay.
Yeye akiwa anajua mimi najua.
Okay.
Yeah, na alikuwa ajua kama mimi niko Moshi. Akaniambia, bwana, kuna taarifa nimepewa hapa, unazo? Nikamwambia taarifa gani? Nimeambiwa nimepewa taarifa hapa Pancho kafariki. Nikamwambia Medi, are you serious? Akaniambia hey, mwanangu, na jaribu kupiga piga simu kwa watu wake wa karibu hazipatikani. Kwa hiyo mimi sasa ndo nikaanza kutoka pale kwanza kufanya follow up sasa. Kweli baadaye Medi anakuja kunipigia kama baada ya dakika 20 mbele. Namwambia kweli bwana, nimeambiwa na mimi taarifa hizo hizo. Amekufa kwenye maji. Kwa hiyo ndo taarifa tukaanza kuona online watu wanapandisha na nini na nini kwamba rest in peace. But iliniumiza sana sana sana, nikasema yani mpaka leo bado waga nasemaga sijui ni lonely yani, kuna kitu kinaniambia kwamba nahisi labda tungeendeleaga kuwepogi bado kwenye ile umoja, kufanya kazi pamoja, nahisi isingetokea, but Mungu anajua zaidi.
Okay.
Lakini sisi wanadamu waga tunapata mawazo yetu binafsi kwamba isingekuwa hivi, maybe ingekuwa hivi. Yani kwamba nahisi kwamba alikuwa lonely sana. Yani basi tu I feel it. Yani kwamba najisikia ndani kwamba naona kuna kitu kilimisi ambacho ni watu pia. Watu ambao walikuwa pia anatamani awe nao, amewazoea.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na miss, japokuwa kipindi kile tulikuwa tumegombana, lakini nilikuwa na miss. Na nadhani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimeshaenda sana kwenda kutaka suluhu mimi na yeye ili tuendelee, lakini ikawa inakuwa nzito, inakuwa nzito, inakuwa nzito mpaka ikafika stage ikawa tu ni suluhu ambayo tumeweka tu poa, lakini hatuwezi kuhang tena pamoja, hatuwezi kunini, like, kwa sababu nilikuwa na miss, ni mtu ambaye nilikuwa na miss.
Yaani mpaka nafariki mlikuwa hamjapata suluhisho. Mlikuwa bado mko mbali.
Tulikuwa tumepata suluhisho, lakini sio ile suluhisho ya kurudi ya
Kurudi kama zamani, kwa sababu kama nakumbuka vizuri ni kwamba wewe na Pancho mlikuwa mnaishi pamoja, si ndio?
yeah.
Imetoka mbali sana, kipindi cha Dully Sykes kule.
Sana. Yeah.
Mlikuwa like family.
Ni family, yani ni family kabisa. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza family, nimetoka nikiwa kwenye ile family.
Okay.
Nimeanzisha family, nimetoka nikiwa kwenye ile family. So hata nyumbani kwao walikuwa wanajua kwamba Pancho ana ndugu zake kule mjini, ambao katika hao ndugu zake na mimi nimo pia. So ni kitu ambacho kimepain sana sana sana.
Yeah, sure.
Na hata tunakumbuka wakati tumeenda kule kuzika, wakati tunafanya utaratibu wa kumzika kule Gairo, nakumbuka hata mjomba wake akawa ananiambia, jamani, pata nini, mnaona magomvi haya? Yaani mnaona haya magomvi hayana maana, ni nini sasa? Kwa hiyo inamaanisha hata wao pia walikuwa wanaumia sana vile the way ambavyo walikuwa wanaona hatuko tena pamoja katika ufanyaji wa kazi kwa sababu tu ya magomvi ya hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Vipi uhusiano wako na Hermy B ukoje sasa hivi?
Uhusiano wangu mimi na Hami, bro Hami uko poa. Yeah, uko poa, lakini unajua tangu tulivyokuwa tumepishana kwa wakati ule mpaka tulivyokuja kuelewana ni miaka mingi imepita hapa katikati. So
Kuna chemistry na connection kidogo ilichuja.
ilichuja, yeah.
Yeah.
Japokuwa ndani yake kila mtu ana amani na mwenzie sasa hivi, lakini kurudisha ile tena ukaribu wa kazi ni kitu ambacho mimi nasema kwamba kama kitakuja kitakuja tu chenyewe automatically, lakini nahisi nikiforce tunaweza tukagombana tena.
Okay. Ule ukaribu ni ngumu sana. Yeah, chenyewe. Okay.
Yeah.
Yeah.
Ama mimi nikamchukia yeye.
Okay.
Yeah, ama yeye akanichukia mimi tena. Kwa hiyo mimi naona tu kama tu Mwenyezi Mungu ameweza kubariki tukawa tuna amani.
Yeah.
Hata tukikutana mahali tunaweza kucheka tukapiga story mbili tatu. Wacha kwanza ibaki hiyo.
I say, yani tutabaki historia kwa sababu B-Hits enzi hizo, Vanessa Mdee, Gosby, wewe, Dedi, Mrap, Pancho kama producer.
Sababu hata hiyo nayo ni yeah. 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 Dedi, Emrap. Yeah, ilikuwa noma sana. Pancho, yeah.
Ile lebo ilikuwa balaa ujue.
Director alikuwa pembeni Nisha hapo.
Nisha, yeah, Nisha wakati huo yuko wa moto.
Moto. Yeah.
I say. Lakini ndio hivyo bana, vitu vingine vinatokea, hauwezi ukavirudia kwa mara nyingine tena.
Kwa sababu. Yeah.
It's all good kwamba wewe sasa hivi uko hivi, naona kwamba as long as nakuona uko healthy, talent bado iko pale pale.
Yeah. Yeah.
Vanessa amefanikiwa sana, Gosby hafanyi sana lakini ameenda kwenye corporate world, yani kwa maana anafanya kazi. Mrap nimekutana naye hivi karibuni. Muziki unaendelea japo sio kama zamani, lakini bado ile uwezo uko pale pale.
Uko pale pale.
Dedi ndio kimya zaidi.
Ila Dedi Dedi kawa, yani Dedi kawa deadly.
Sasa hivi ni mnoma eh? Anapiga madansa hatari.
Noma sana. Noma, hata kuna project ambayo hata kwenye hii video yupo, unajua Ibako.
Sija notice vizuri.
Yule amevaa nani na shade na yeah, mi unajua always na miss washikaji.
Bado mko close kumbe.
Kwa hiyo mimi nikimiss washikaji na watafuta tuna hang basi.
Okay. Okay.
Kuna project nataka kufanya na Dedi tena tupige back to back kama ngoma 4 5 hivi kwanza tuwakumbushe watu nyuma na nini.
Ah, yeah. Yeah.
Yeah, naamini watu watapenda sana na naamini hiyo vibe sidhani kama watu washawahi yeah.
Kuisikia kitu tofauti.
Yeah, itakuwa ni vibe nzuri sana. Ila Dedi kawa mdeadly.
I say.
Ni mkali sana we, sana sana sana. Kwenye dance basi tu kila kitu wanasema sijui kina wakati wake.
Ete. Okay.
Yeah.
Okay. Nataka ni test your ego. Kwa sababu kila mmoja huwa na ego sometime. Kama ukitaka kujionyesha wewe ni mkali, unaweza ukasema.
Unajirank wapi kwenye rappers 10 Tanzania? Wewe?
Rappers 10 Tanzania?
Eh.
I swear naishika moja.
Unaishika moja?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nina kila kitu. Yaani nina package nzima.
Okay.
Kwa sababu okay. Unajua mimi hakuna kitu, yani sijui nisemeje, yani nina uwezo wa kucreate kitu, nina uwezo wa kucreate muziki ninaoutaka mwenyewe. Nina uwezo wa kuyabadilisha maneno ninavyotaka mwenyewe.
Okay.
Nina uwezo, yani nina uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye rap.
Okay.
Kwamba nina uwezo wa kufanya commercial, na uwezo wa kufanya, yaani naweza kufanya kila, naweza kufanya ngoma ya politics naweza, but tu ile ukirudi kwamba kitu gani napenda, basi nitabaki kubase kwenye kile ninachokipenda sana.
Okay.
Lakini najiona ni multipurpose, kwa hiyo naweza nikafanya na energy.
Yeah.
Yani naweza kuproduce, kwa hiyo naweza nikafanya, but yeah, najua yani naweza nikafanya. So Tanzania, East Africa.
Okay.
Yeah.
Na unahisi uko underrated, unachukuliwa poa?
Yeah. Yeah, somehow.
Nahisi hivyo.
Yani no. Artist kama artist, rappers kama rappers wengine wanajua.
Yeah.
They know. Lakini Yeah.
kama wewe ni beast.
Wanajua mimi ni beast, I say.
Yeah, nataka nikutest your ego. I'm happy kwamba naiona pia.
Yani mimi ni beast mpaka nika relax yani.
Okay.
Yani sijui nisemeje, yani mimi ni beast bana. Yani I trust myself.
Sawa sawa.
Unajua mimi kwa mfano, unajua mimi situmii, yani sijui nisemeje, situmii, sipati shida. Mimi nikisikia instrumental lyrics zinakuja tu.
Okay, easy, easy like that.
Yeah, lakini yani zinakuja easy na ninafanya vile ambavyo sipati shida yani.
Okay.
Kwa hiyo unaonaga kwamba sasa kama sipati shida hivi na kuna watu wanapata shida kufanya hivi vitu. Yani sipati shida. Yani mimi kwenye muziki waga na flow tu each and everything.
Hebu imagine Mabeste X Khaligraph kwenye hiyo ngoma. Itakuwaje?
Man, mimi yani sijui nisemeje. Yani da.
Mtararuana sana eh?
Sana sana sana. Na hata yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe atasema sijawahi meet.
But make it happen mzee. Make it happen basi.
Yeah. Na hata yeye mwenyewe naamini siku tukimeet hivi atasema sijawahi meet na mtu kama huyu.
Eh, asa huyu jamaa alikuwa wapi huyu? Unaamini hivyo?
Trust me.
Okay.
Kwa sababu kila anachokifanya bado ni kali, yani unasikia unaona yeah, nice.
Yeah.
Vibe nice.
Yeah.
Nice. Lakini bado yani unajua kuna ile mtu anafanya kitu anasema wow, hii ni nini? Kwamba nice lakini bado yani kwamba iko ndani ya uwezo wangu bado.
Okay.
Nice but it's good but iko ndani ya uwezo.
Okay.
Yani kwamba siku tukija tukameet kwenye track hivi. Trust me, naamini hata yeye atasema yeah. Nimemeet na mtu ambaye labda alikuwa na wish kumeet naye kwenye upande wa talent.
Okay.
Yeah.
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu najua kitakachotokea kwenye hiyo ngoma itakuwaje.
Yeah.
Itakuwa ni balaa tu.
Yeah, I say man,
I hope itatokea siku moja.
Yeah.
Cha mwisho kabisa, tegemea nini? Watu wanatoa EP siku hizi zaidi, na wewe vipi? Kuna plans?
Yeah. Yeah, plans zipo.
Okay.
Sema tu unajua sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye kwamba nataka nifanye sana kuliko kuongea sana.
Oh, yeah.
Yani nisha promise sana hapo awali.
Sure.
Nasema nafanya nafanya nafanya, alafu nakuta sifanyi sifanyi sifanyi.
Okay.
Nakuja tena nasema nafanya nafanya nafanya, alafu nakuwa sifanyi. Kwa hiyo sasa hii tu nakuwa na kila nikifanya nashukuru, naomba Mungu aweze kunibariki kwa next step. So naamini matendo yakionekana zaidi ndivyo the way ambavyo watu wataona yeah, tulichokuwa tunataka ni hivi.
Okay.
But I believe kwamba yani watu wata enjoy.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumeongea mengi na Mabeste, bila shaka umetoka na kitu. Nikushukuru sana wewe ambayo tumekuwa pamoja hapa kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tukutane tena kwenye show ijayo hapa hapa Clouds Plus. Kwa heri.